Ikiwezekana hata kama sio mara kila mwezi, hata mara moja baada ya miezi mitatu, baada ya muda kadhaa, kuweka utaratibu wa kuwaita wataalamu wa afya kutoa elimu kwenye makanisa yao, na katika kutoa elimu, lakini pia kwa ajili ya kuwapima pia waumini wao, ili wao wakijua kwamba afya zao, ukishajua afya yako unaweza kuwa na kujiamini kwamba uko namna gani. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa dini wa madhehebu mengine, lakini kwa serikali pia tuwe na utaratibu wa kutoa elimu za afya kwa wananchi. Yaani ikiwezekana tutenge muda wa kupima wananchi, hata kama sio tuandae vituo mbalimbali ambavyo vitatumika kwa ajili ya kupima afya za wananchi wetu. Maanake ukijua afya ya mwananchi wako ni rahisi pia kujua kwamba huyu mtu anaishi ana ugonjwa au hana ugonjwa, na nguvu zake za kufanya kazi na kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa viongozi wa serikali kwamba waweke taratibu kama sisi ambao tumeweka.
Huduma ambazo zinatarajiwa kutolewa kwenye hiyo siku, na naomba utaje na siku ni.
Kama ulivyo utaratibu wetu kwa mwezi huu wa tatu, Jumapili tarehe 2 mwezi wa tatu, baada ya ibada tutakuwa na upimaji wa kwanza. Ndani ya ibada tutakuwa na elimu ya afya, wataalamu madaktari watufundisha. Lakini baada ya ibada tutapima magonjwa yasiyoambukiza, tutapima sukari, tutapima pressure, tutapima na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Kwa hiyo Jumapili tarehe 2 tunawakaribisha wote waweze kushiriki zoezi hili. Nashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwamba tumepata neema ushirika wetu wa Newland. Tumeandaa siku maalum ya wanaume kukutana na vijana wa kiume, lakini kwa ajili ya kuwafundisha vijana wa kiume kujitambua na kuelewa kwamba wao kama vijana wanapaswa kuishi namna gani. Yaani siku hiyo tumeita jina la Newland Nyama Choma Festival, na lengo ni kwa ajili ya kukutana, kuzungumza, lakini pia pamoja na kuzungumza tumeandaa taratibu kwamba tutachoma nyama ambayo tukio hili litafanyika kwenye ukumbi wa TPC siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, na tutakutanisha vijana wanaume na vijana wa kiume wote kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na mgeni rasmi siku hiyo ni Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Mchungaji Deogratias Msanya wa Dayosisi yetu ya Kaskazini. Na siku hiyo pia tutafundisha, vijana watafundishwa, na moja ya mada kubwa ambayo tutaizungumza ni kijana au mwanaume. Mada inasema jionyeshe kuwa mwanaume, yaani kwamba mwanaume aonekane kama mwanaume. Napo tumeona changamoto mbalimbali, wanaume wanapitia changamoto, wengine nyumbani wanapigwa, wengine hawawezi kusimama kama wanaume, yaani wengine hawajitambui kwenye kutunza familia na kulea familia. Kwa hiyo tuliandaa ili waweze kufundishwa namna ya kuweza kusimama kama wanaume, lakini kuandaa vijana wa kiume ili kuja kuwa wa baba wa baadaye kwa ajili ya kutunza na kulea familia zao. Nashukuru sana.
Labda una wito sasa wote, yani mbali na waumini wa usharika wako.
Wito wangu kama tunavyoendelea kutangaza kwenye ibada zetu kwamba tunawaalika wanaume wote wa ushirika wetu, lakini tunaalika na wanaume wote wa madhehebu na makanisa mbalimbali yanayotuzunguka katika eneo letu la Newland kushiriki siku hiyo. Ile haichagui kwamba ni Mluteri, lakini wote kwa pamoja tunawaalika waweze kushiriki siku hii ambayo ni ya muhimu na kubwa kabisa ya kuwakutanisha wanaume katika eneo letu. Na kama nilivyosema itafanyika ukumbi wa TPC, na kwa wale ambao watapenda kushiriki tuliombana kwamba kila mwanaume kuchangia shilingi 22,000 na kuendelea ili kuwezesha siku ile, maana ni siku kubwa ya sisi kukaa pamoja na sisi kufurahia, lakini pia kujifunza kwa pamoja. Asante sana.
Asante.
Simekaa vizuri?